Mimi naitwa Enrico Hilali Sanga, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Rwanda. Katika dekania ya Mbeya A, mimi ni CEO au msemaji wa timu. Kwa hiyo kama mnavyoona, wachezaji wapo uwanjani kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ambayo yanaanza tarehe 25 mwezi huu. Sisi kama dekania ya Mbeya A pamoja na timu yetu tumejipanga vilivyo, kwa sababu na sababu za msingi za kusema niseme hivi, kwa sababu baba askofu kwanza anatoka katika dekania yetu. Kwa hiyo tumejipanga kwa muda mrefu, ni miezi mitatu nyuma tunajipanga, wachezaji tumewachambua, tunawaangalia kwamba wewe utaweza. Kwa hiyo tumetumwa kuchukua kombe, lakini pia tumetumwa tusimwaibishe baba askofu.
Asante. Labda pengine nini sasa ujumbe wako kwa dekania hizo nyingine, unawaambia wajiandae vipi?
Kwa dekania zingine mimi sijaona, nasikia maneno kwamba tumejiandaa, hizo dekania zingine nasikia maneno maneno, lakini mimi nataka niwape neno tu kwamba maneno sio mpira. Mpira watauona kutoka kwenye timu ya dekania A, timu ambayo imejiandaa kwa muda mrefu na imepewa baraka na baba askofu zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo tuna uhakika kwa sababu tuna baraka, lakini pia hawawezi kutushinda kwa sababu hata tukishindwa tunaweza tukamwambia tu baba askofu ingia uwanjani, anaweza pia naye akacheza. Tuna sababu nyingi za kushinda, tuna uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri vilivyo kabisa.
Kwa hiyo wajipange.
Mimi nawapa salamu, yaani mimi ninawapa salamu kwamba wajipange kweli kweli, kwa sababu timu ya dekania A sio ya mchezo. Timu ya Mbeya, timu ya dekania ya Mbeya A sio ya mchezo. Wasifikiri tunaongea ongea maneno, hapana, wataona vitu uwanjani.
Asante.
Mwaga maji tucheze kama kambale. Msukuma yuko na mtoto. Wewe, hapo mbona mimi hujanichukua? Njoo hapa. Hapa bwana, njoo hapa. Sasa zamu yangu kurekodiwa.
Maana inabidi
Zamu yangu. Zamu yangu.
Ngapi hilo?
La tatu. La tatu. Njoo baba, njoo hapa. Mimi ndio msemaji, yaani huyu ni msemaji, mimi ni mhamasishaji. Hey.
Jali, karibu.
Tayari. Kwa majina naitwa Dennis Pilan Songela, ni mwalimu wa timu yetu hii ambayo tunajiandaa na mashindano.
Na labda pengine unaweza ukatuambia kwamba mmejiandaa vipi,
Tumejiandaa vizuri, tuna vijana wazuri, wanampenda Mungu, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo tunajiandaa kushinda, maana sisi ni washindi, tutashinda zaidi ya kushinda.
na labda pengine unawaambia nini sasa timu nyingine za dekania nyingine?
Naambia waje wacheze mchezo wenye nidhamu, wenye discipline, lakini sisi kwetu kuondoka na ushindi ni kawaida kwa sababu tumejipanga, tumefanyia kazi mazoezini. Vijana wanajituma, wana morali, wameshukuru Mungu kuanzisha kwa haya mashindano. Kwa hiyo ni kutegemea hiyo siku mashindano yatafanyika salama na wachezaji waweze kutekeleza kile kitu ambacho walijiandaa nacho kukionyesha kwa kanisa letu.
Labda pengine nini pengine maoni yako ama ushauri wako kwa waandaaji wa mashindano haya pengine baada ya mchezo huu, michezo hii?
Nikiwa kama mwalimu kijana, ninapenda sana hii michezo iwe inakuwepo hata kwa mwaka mara tatu, mara nne. Hii inawaweka pamoja vijana na ni rahisi sasa viongozi wetu, mapadri kuturudisha kwa Mungu, sababu vijana ndio nguvu kubwa ambayo inamtegemea Mungu na vijana ndio wanaongoza kwa kupotea. Kwa hiyo kupitia football na shauri wao wanaandaa mashindano, wanakutanisha vijana kama hivi, unawaona wanakutana, ibada inapigwa pale. Hichi nafikiri ni kitu kizuri. Mimi kama kijana nimefurahishwa sana na hichi hapa, na niwapongeze sana kanisa letu la Katoliki kwa nakumbuka tulikuwa kule hali ya hewa kilitokea hichi kitu, nilipongeza sana. Nafikiri kile kitu kimezaa hichi kitu. Kwa na hichi kitaendelea kuzaa kuweka vijana wakawa pamoja, na lengo kubwa la kanisa ni kuwafanya vijana waende kwa Mungu. Kwa hiyo hii pia mimi napongeza kama kijana mwenzao, anafurahia na anawaahidi, tutawaahidi mambo mazuri sababu vijana tumekuwa na changamoto kubwa.
Asante.
Nampongeza sana Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya mashindano haya aliyotuandalia vijana wake. Kiukweli imekuwa fursa kwa vijana wengi kupenda michezo. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni mwendelezo kwa jimbo letu kuu la Mbeya. Kwa maana tangu ameanzisha hili bonanza vijana wengi wamejitokeza ndani ya parokia zetu kuungana na timu ya Dekania. Kwa hiyo tunampongeza sana, tunamshukuru sana katika hili. Asante.
Ajen.
Rudia.
Kwa majina naitwa Kelvin Jones Ajen, natokea parokia ya Mwanjelwa, jumuiya ya Mtakatifu Anthony Maria Clarent.
Ndio. Ndio.
Ni kapteni wa timu ya Dekania A. Tupo kwenye mchezo wetu wa kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano yanayoanza Jumatatu. Kwa hiyo tupo kama kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na kujiweka fiti.
Na labda pengine hebu tuambie kwamba mmejiandaa vipi kwa ajili ya mashindano haya ambayo katika kongamano ambayo linaanza tarehe 25 la Jimbo Kuu la Mbeya.
Kwanza kikubwa tuna nia inayofanya njia kama Dekania ya Mbeya A katika jimbo letu la Mbeya. Tuna nia inayofanya njia na tuna mpango wa kuenda kushinda na kuwa washindi wa kwanza. Tumejiandaa vizuri kama mnavyoona, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri.
Labda pengine unge tufafanulia mmejiandaa kwa namna gani, kwa maana mnaingia na formula gani na mmejiandaa mazoezi ya namna gani, yani pengine utupe picha hiyo.
Kikubwa tunachojiandaa nacho ni ushindi. Hatuna kingine zaidi ya ushindi, kwa sababu bila kushinda huwezi ukafanikiwa. Tulichojiandaa nacho kikubwa ni kwenda kushinda kila mechi. Kila mechi wajiandae. Acha inyeshe tujue wapi panavuja.
Yesu Kristo.
Unaongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Dominic Nyirenda, ni makamu katibu wa dekania ya Mbeya. Kama mnavyoona, tupo kwa ajili ya maandalizi ya bonanza ambayo imeandaliwa na Baba Askofu kwa ajili ya vijana wa Katoliki. Kwa hiyo leo tupo kwenye mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi yetu ambayo tutacheza siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunaomba tuwaalike vijana wote ambao wako majumbani waje washirikiane nasi kuanzia siku ya Jumatatu. Tutakuwa na kongamano hilo ambalo tutakuwa katika viwanja vya FFU. Kwa hiyo tunaomba kama waandishi wa habari mtusaidie kuhamasisha vijana, kwa sababu tunajua kwamba vijana tunakutana na changamoto nyingi, lakini kwa kipindi kama hiki kijana ambaye yupo hapa tofauti na ambaye yuko mtaani, hujui nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vijana wenzetu kwamba tuungane kwa pamoja ili kuendeleza gurudumu, kwa sababu taifa linategemea vijana sana.
Ah, yani unipe namba niwe nakupigia wakati nataka mimi kwako.
Hata rais nadhani anajua nguvu ya vijana ambayo ipo. Kwa hiyo tuwaalike vijana wenzetu ambao wako mbali wasogee katika viwanja
Wanatokoti bwana.
We angalia kona ile.
vya FFU kuanzia siku ya Jumatatu.
Safi.
Asanteni.
Twende kazi.
Kwa majina naitwa Cecilia Martini Lazaro, natokea Shinyanga, lakini kwa sasa hivi niko hapa Mbeya. Ni Msukuma toleo la kwanza. Ninaposema Msukuma toleo la kwanza namaanisha
Chotara huyu. Huyu chotara sio toleo kwanza.
na kuhusu timu yetu, kwa kweli timu yetu imejipanga vizuri sana. Tutashinda kwa ushindi mnono. Askofu wetu tunaye, zawadi ambayo ameiandaa ni kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili ya watu wengine hao. Kwa hiyo dekania yetu sisi ya Mbeya A tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, ushindi daima.
Majina naitwa Gertrude Lucas Milambo, ni kijana wa parokia ya Mwanjelwa.
Kwa dekania.
Kwanza tunampongeza Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa kuwaza kutupa fursa vijana juu ya kucheza huu mpira. Imefanya vijana wengi kuacha mambo ya ajabu ajabu na kuja kushiriki kwa ajili ya kuweka mashindano ya.